Karibu kwa ibada hii ya leo asubuhi. Mimi ni mchungaji Reverend Joseph Kitur wa AIC Shabab Nakuru, Kenya. Tunakaribisha sana kwa ibada hii ili tuone neno pamoja. Kabla ya hayo tuombe. Baba, tunashukuru kwa nafasi ambayo tumepata siku ya leo ili tuone neno lako, itupatie uwezo, itupatie nguvu, Mungu wetu, itupatie maarifa namna ya kuishi wakati huu ambayo tuko na hii ugonjwa COVID-19. Tunashukuru Mungu wetu kwa sababu tutaelewa zaidi vile tunaishi, tunafaa kuishi. Asante katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Siku ya leo ningependa tutumie nafasi kidogo tu tujifunze. Mada ya leo ni COVID-19 ni hali ya maisha tunahitaji kupitia. Wengine wanafikiria labda hii hatustahili kupitia kwa sababu jambo hili, hali hii ya hii ugonjwa COVID-19 imeenea kwa ulimwengu yote, basi tunastahili kujua namna ya kuishi wakati tunangojea Mungu aondoe. Je, maisha yako wakati huu unafikiriaje? Nimeweka kwa screen ya televisheni mbele yako pale ya punda ambaye imelemewa na mzigo. Unapoangalia pale, je, huyu punda ana uwezo wa kusimama tena? Hana. Ameinuliwa na mzigo ambaye alikuwa anabeba. Sisi wengine labda twaweza kuwa tunapitia hali kama hiyo ya kwamba tunaona hatuna matumaini kwa maisha. Tunapitia hali wakati wa COVID-19 ambayo mahali tulikuwa naishi hatuishi tena, kazi imeenda, ya kwamba hata hatuna mahali ya kukanyaka. Ili tuelewe, ningependa tusome katika maandiko matakatifu Mwanzo sura 37 haya ya kwanza mpaka 4, na nisome haya ya kwanza. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Haya ya pili, hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu alikuwa mwenye miaka 17, alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Silpa, wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Haya ya tatu, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wana wote, maana ni mwana wa uzee wake, akafanyia kanzu ndefu. Haya mwisho, ndugu zake akaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, akamchukia. Hawakuweza kusema naye kwa amani. Kwa maandishi ambayo tumesoma kwa Mwanzo mlango wa 37 mstari ni huu wa kwanza mpaka 4, ama haya ya kwanza mpaka 4. Ningependa tuchukue nafasi kidogo tu tuone maisha ya Yusufu vile yeye alipitia changa ambalo ilikuwa ngumu kwake. Je, hali gani ya maisha unayopitia wakati huu? Kuna hali ile tunajua sisi wote ambayo ni COVID-19. Hiyo ndio hali ambayo sisi wote tuwapitia. Lakini ndani ya hiyo COVID-19 ambayo inapitia ulimwengu yote, najua kwamba sisi wengine tuwapitia hali zingine. Swali ni je, yawezekana kuwa familia ndio hali unapitia ngumu, kazi ama ukosefu wa kazi, ugonjwa aina zingine, fedha, kukosa fedha. Wakati huu twajua kwamba tuko kwa hali ambayo watu wengi wanahitaji msaada. Tunapata simu mbalimbali, mtu anaomba hata tu credit peke yake. Kuna wale ambao wamekuwa na shida ya kupelekewa vitu vyao na maji. Niko na dada yangu ambaye ananifuata nyuma yangu. Huyu dada anaishi kule Narok, aliolewa huko sehemu za Masaini. Juzi kwa hii karika ya maji Vitu vyake yote ilibebwa, vitu ya ndani, nyumba ilibomolewa. Simu tu akauliza, je, twajua kwamba wakati huu hata ninyi mnapitia, lakini mtusaidie. Je, ni hali gani mnapitia? Loneliness, upweke au ni jambo gani? Ningependa tujifunze katika kwa neno la Mwenyezi Mungu kupitia huyu Yusufu, vile aliweza kusimama kwa changamoto hizo zake zote ambaye alipitia, na alipitia miaka 13. Ni matumaini yangu ya kwamba tutakuwa na kujifunza mambo kadha kupitia Yusufu. Kitu ya kwanza ambaye ningependa tujifunze, 1, hali zingine yaweza kutukataza kuishi maisha ya kawaida. Kuna janga kama hili la COVID-19 na zingine ambazo yaweza kutukataza tuishi maisha ambayo tumezoea kuishi. Hebu tuanze kwanza maisha ya Yusufu ya kawaida, maisha yake ilikuwa kane. Mstari wa 3 inasemekana ya kwamba baba yake alimpenda Yusufu kuliko vijana wake wote. Alimtengenezea nguo zaidi ya vile alitengenezea wengine. Ingawa yeye ni kijana si wa mwisho kitinda mimba, yeye alikuwa wa pili kutoka kwa mwisho, lakini baba yake alimpenda. Hatutaki kuingilia sana kwa nini. Kwa nini sio Benjamin? Kwa nini sio kijana wa kwanza Ruben na wengine? Lakini wakati huu baba yake alimpenda huyo kijana. Hiyo upendo ambayo alipenda ndio akawa anamtuma aende kuona ndugu zake. Hali hiyo ndio tunasema ilikuwa hali ya kawaida ya Yusufu ambaye ako na ndugu zake, ako na wazazi wake, si mama moja, ako na aliolewa kwa nyumba ambayo ni nyumba ya zaidi ya mama moja. Ilikuwa ya kawaida kama yako na mimi, lakini ilibadilika. Kuna hali ambayo ilibadilisha maisha yake ya kawaida. Maisha yake ilibadilishwa number 1, kupitia wakati baba yake alimtuma yeye. Nitusome kwa Kiingereza, Israel sent him, go and see what your brothers are doing. Alimtuma yeye, enda ona ndugu zako vile wanakaa, ona kondoo na kila jambo, uniletee ujumbe, uniletee ripoti. Ukisoma katika mstari wa 13 na 14. Alipotumanwa basi, number 2, aliporudi na ripoti, ripoti ambayo alirudisha nayo ni ripoti ambayo haikuonyesha picha mzuri kwa ndugu zake. Hatujui ripoti hiyo ni ripoti gani. Hatujui ni kama alikuwa akieleza vile mambo inaenda pande ile, ama vile aliambiwa, vile aliona. Was it an eyewitness? We don't know. Kwa sababu hatujui, we don't want to speculate. But jambo hilo ndio ililete chuki kati yake na ndugu zake. Ya tatu ambayo ilibadilisha hali yake ya kawaida ni wakati sasa alieleza ndugu zake kuhusu ndoto. Aenda kwa ndugu zake akiambia, ndugu zanguni, nimeota ndoto. Ukisoma katika mstari wa 5 mpaka 11, akaeleza vile ameota ndoto, si moja, mbili, na kuota hizo ndoto ndio ikaleta sasa chanzo, ikawa sasa ya mwisho. Normally what we say, nailing the last nail on the coffin. Jambo hilo ilifanya sasa ndugu zake kumkataza Yusufu asiishi maisha ya kawaida. Denied him to live the normal life. He now entered into a new situation. And this is what I'm interested in, new situation. Saidi, kwa sababu sasa tuko kwa hali mpya kwetu, hatujazoea COVID-19, ni hali mpya kwetu. Hata Yusufu akapelekwa kwa hali mpya. Hali mpya hii ilikuwa na mambo gani? Ukisoma katika sura wa 37 mstari wa 4 mpaka 11, mstari wa 23 Mstari wa 27 mpaka 28 ndivyo inasema, inaonyesha mambo kadha ambayo inaweza kutoa pale. Kulikuwa na chuki, uchungu wa moyo kutoka kwa ndugu zake. Wakaanza kuwa na mipango ya kumuua yeye. Ndipo akatoa nguo, wakatoa nguo zake, wakararua, wakachinja mwana kondoo, wakamwagia damu ili wamdanganye baba yake kwamba hebu tazama kama ni hizi ni nguo za kijana yako. Twaona ni kama ameraruliwa na mnyama porini. Ndipo baba yake akasema ya imeisha. But that put Joseph into a new situation. Aliweka Yusufu basi kwa hali nyingine tofauti kuliko ya nyumbani. Vile vile alipoingia kwa hali mpya, some of these situations can make us, drive us to hopelessness. Hali hizi yaweza kutupeleka sasa kwa hali ambayo hatuoni matumaini ya maisha. Tunafika mwisho kama ile punda ambayo nimeonyesha ninyi ya kwamba huyo punda kama angekuwa binadamu akiwa hapo juu, miguu juu, tunajua kwamba hapo aliona mwisho wa dunia. Sura 39 mstari wa kwanza tunaambiwa kwamba pale Yusufu aliuzwa. Unapokuwa mtumwa, wewe si binadamu tena. Wewe na mali ya mwenye kukununua, ng'ombe zake, gari zake, mimea zake, vitu vyake vyote unahesabika kuwa mali yake. Basi the new situation changed Joseph's his own identity of being a human being to property. Hakuwa anajisikia tena kuwa ni binadamu, lakini sasa ni kitu. Akawa falsely accused. Mrs. Potiphar akakuja na story ambayo kwamba kijana huyu anataka sasa kulala nami, na ni yeye alilete hiyo hadithi. Unaposoma katika sura 39 mstari wa 7 mpaka 20. But Joseph alifuata sheria ya wakati huo kama vile tunafuata sheria ya observing the social distancing, washing our hands, putting our face mask. Alihakikisha ametii social distancing between him and Mrs. Potiphar. Akakimbia. Tunajua ya kwamba Biblia inatuambia ya kwamba flee from. Timothy was told, and all of us, we are told to flee from anything that will put us. He was in prison. Aliwekwa korokoroni miaka 2. Unaposoma sura 41 mstari wa kwanza mstari wa 14, akawekwa korokoroni miaka 2. Pale akiwa pale basi alipitia mengi. Wengi wetu wameuliza, Mungu alikuwa wapi wakati Yusufu alikuwa anachukiwa na ndugu zake, anaitwa mwenye kuota ndoto, akauzwa, akauzwa tena, akawekwa jela. Watu wanauliza, je, Mungu alikuwa wapi? Jibu ni hii. Unaposoma katika sura hiyo hiyo ya 39 mstari wa pili ama haya ya pili, haya 10, haya 21, inatuambia kwamba Mungu alikuwa na Yusufu. God was with him. Unaporudi hata pale nyuma kidogo katika sura 37 mstari wa 24, ndugu yake Juda akauliza, tunapomuua ndugu yetu kwa kutupa kwa shimo na kuacha akufe, ateseke na njaa mpaka akufe, ni faida gani twaweza kupata? Hiyo wazo haikuwa ya Juda, ni wazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unauliza, Mungu alikuwa wapi? Mungu alikuwa na Yusufu na akaweka mawazo kwa Juda. Huyo Juda, mawazo ya kwamba haistahili kuua ndugu yako. That is God being with. Unauliza, Mungu alikuwa wapi wakati sasa Wale walimnunua yeye walikuwa anaenda njiani. Mungu alikuwa pamoja na hawa wakiongoza wauze Yusufu kwa huyu Potiphar. Potiphar ambaye ni kiongozi closer to State House, hayuko mbali na utawala wa nchi. Mungu alikuwa wapi? Aliongoza hawa na kudirect mahali atauza Yusufu. Mungu alikuwa wapi wakati Yusufu sasa ni mtumwa kwa nyumba ya Yusufu? Mungu alikuwa pale akaongoza huyu Potiphar mwenyewe, akapatia mamlaka yote Yusufu, na hakuhusika na chochote, hakuwa na hata wasiwasi naye, akawapatia mamlaka yote as if he is the firstborn yake. Mungu alikuwa wapi wakati tunapopitia situations ambayo inatufanya kuona kama tunapoteza maisha? Ndugu zanguni, tuajue ya kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. He is there with you. Mungu alikuwa wapi wakati aliwekwa kwa korokoroni? Mungu alikuwa pamoja na yeye, akaweka ndoto kwa wale wafungwa wawili na akapatia uwezo Yusufu kutafsiri ndoto. Mungu alikuwa wapi? Mungu alikuwa na Yusufu pale pale akifanya kazi ya kumpeleka Yusufu mpaka awe prime minister. Alistahili kupitia hizo hali hizo, alipitia changa kuu, lakini that was the process. Alikuwa wapi wakati sasa miaka 2 alikuwa anajiandaa Farao? Mungu akaenda mbele ya Yusufu akaweka Farao ndoto, si ndoto moja, akawekea ndoto ambayo ilimsumbua, hana usingizi, na akahakikisha ya kwamba hakuna mwenye kutafsiri, ni Yusufu tu peke yake. You ask where God is. Unaniuliza Mungu yuko wapi wakati huu na sisi? Na kuambia Mungu yuko pamoja na sisi. Anatuambia katika Waebrania 13 mstari wa 5 mpaka 6, yani Waebrania haya sura 13 haya ya 5 mpaka 6, anatuambia kwamba hawezi kutuacha, ako pamoja na sisi. Same way alikuwa na Yusufu. Warumi mlango wa 8 mstari wa 28. Mungu hufanya kazi kuleta mema hata katikati ya COVID-19, ataleta mema mwishowe. So usibabaike, usiamini hizo ujumbe kutoka social media, ujumbe kutoka manabii wa uongo ambaye anakuambia dunia imeisha. Usiamini, amini agano la Mwenyezi Mungu. Believe in God's promises that he will never leave us. He will never abandon us. Where is God when it is urgent? Ako pamoja nawe. Let us focus on that. Asante kwa kuwa pamoja na sisi wakati huu fupi ambayo nimeleta ujumbe fupi. Nilionelea nifanye hivyo fupi wakati huu kwa sababu watu wengi wanauliza swali hii ama maswali ambayo ni rahisi, si rahisi kwetu, lakini kwenye Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo ni rahisi. So kwa hivyo tunashukuru wakati huu na hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru kwa nafasi ambayo tumeshatazama maisha ya Yusufu kwa muda mfupi, tujifunze vile alipitia changa wakati wake na akaweza kusimama mpaka awe prime minister. Asante Mungu wetu, tunapojifunza kutoka kwake utusaidie tusimame katika COVID-19 na shida lolote ambalo twapitia. Katika jina la Yesu Mwokozi wetu tunaomba. Amen. Amen. Asante. Shalom. Tunashukuru kwa nafasi ambayo umeweka tuwe pamoja kwa neno na kusikia neno. Tunaomba ya kwamba wakati huu ambayo tuko nayo ujisomee neno. Tumia nafasi kubwa kusoma kwa neno. Asante kwa vile ambayo umesimama pamoja na kanisa hili, wachungaji, viongozi wa kanisa. Tunashukuru na tunaomba ya kwamba endelea kusimama hivyo, endelea kusimama na ushuhuda ya kwamba Mungu ako pamoja nawe. God bless you. Shalom.
Abide with me, fast for eventide.